Info Channel. Subscribe now.
Naitwa Gertrude Elias Maruma. Kitu cha kwanza ninamsupport Malcolm kama kijana mwenzangu. Kitu cha pili namsupport Malcolm kwa sababu anatoa awareness ya rare disease, na kwa sababu mimi ni mwanga wa rare disease, sawa. Kwa hiyo ninaona kwamba jamii inapata kujua kuhusu rare diseases kupitia matamasha kama haya. Kwa hiyo ninamsupport Malcolm kwa sababu ninataka jamii ijue zaidi kuhusiana na rare diseases, kwa maana changamoto nimezipitia, bado nazipitia. So kupitia awareness kama hizi, shughuli kama hizi, na maana jamii itakuwa aware na kinachoendelea. Magonjwa kama haya tunaishi nayo katika jamii yetu, tunaishi nayo japokuwa jamii inayafumbia macho. So kupitia vitu kama hivi, na maana tutafumbua yale macho na kitakuwa ni kitu ambacho kinajulikana katika jamii na itakuwa ni rahisi kupata msaada. Nimeishi na rare disease sasa hivi ni mwaka wangu wa 21. Kwa hiyo nimeanza nao nikiwa mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa. Kwa hiyo ile mentality kwamba watu wenye rare diseases, magonjwa ya adimu, watoto wenye magonjwa ya adimu hawakui, sio kweli. Mtoto mwenye magonjwa ya adimu anakuwa na anaweza akaishi maisha ya kawaida kama watoto wengine, na anavyofikia umri kama wangu sasa hivi mimi ni mtu mzima, ninaishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Sio kweli. Ninakataa kabisa, sio kweli. Mfano mzuri tumuongelee Malcolm. Achana na mimi. There are times ninaweza nikatembea kama sasa hivi natembea, ninafanya vitu vyangu. Tumuongelee Malcolm. Mtu wa kawaida, the so called watu wa kawaida, anaweza akaita watu akafanya kitu kama hiki, si ndio? Malcolm yupo kitandani, hayupo hapa. Sawa? Yupo kitandani, tumesema, tumesikia kwamba hali yake sio nzuri kivile, lakini ameweza kuhamasisha watu wote hawa na watu wengine bado wanakuja kuja kuchangia damu. Kitu cha kwanza ni hicho. Kwa ina maana katika upande wa uongozi, mtu mwenye rare disease anaweza akawa kiongozi mzuri. Kitu cha pili, kwenye upande wa elimu, mtu mwenye rare disease anaweza akasoma vizuri na kufaulu vizuri kama wengine. Mimi ni mfano mmoja wapo, nimemaliza mitihani yangu ya mwisho ya degree Jumanne. Tumesikia Ali Kimara ameanza kusoma japokuwa anasomea nyumbani. That means kwamba shughuli za kawaida tunaweza tukafanya. Unaona? Na hata mimi nilivyokuwa shule nimejihusisha katika vitu vingi sana, michezo, uongozi, uhamasishaji, kila kitu. Kwa hiyo sio kweli kwamba mtu mwenye ugonjwa wa adimu kwamba hawezi kufanya vitu ambavyo mtu wa kawaida anaweza akavifanya. Ushauri wangu au rai yangu kwa watu binafsi, mashirika, makampuni na kila mmoja wetu katika jamii ni kwamba tufungue akili zetu. Kuna watu wengi wanahitaji kujua. Kitu cha kwanza katika ku spread awareness kwamba kila mtu ajue kwamba haya mambo tunaishi nayo katika jamii yetu yapo. Kila mtu akijua itakuwa ni rahisi kumsaidia mmoja mmoja. Wazazi wengi wanaficha watoto wao nyumbani. Ina maana yule mzazi akijua kwamba tatizo analolikumbatia nyumbani au analolificha nyumbani linaweza likatatuliwa, atakitoa, atamtoa yule mtoto, atamleta hospitali. Rai yangu nyingine ni kutoa misaada mbalimbali. Matibabu yetu ni yani yana gharama kubwa sana. Vipimo ni vya gharama kubwa sana. Kwa hiyo kuna misaada mbalimbali, unaweza ukapeleka moja kwa moja hospitali ikawa kama ruzuku, unaona, unachangia michango hospitali kiasi kwamba hata yule mzazi mwenye mtoto ambaye ana ugonjwa wa adimu akifika pale gharama yake inakuwa imepunguzwa kidogo. Au kuna gharama nyingine ya matumizi binafsi ya nyumbani kama wheelchairs. Wengine wanaishi mazingira magumu sana, hata chakula hamna. Kwa hiyo misaada mbalimbali inaweza ikatolewa kwenye familia, watu binafsi, wazazi wanaokabiliwa na watoto au wenyewe wenye magonjwa adimu.
Naitwa Victor Richard. Yeah. Kwa kweli foundation kwa kilichonisukuma mpaka nikaja kuchangia damu, First of all, sikujua kama hii foundation inafanyika leo. Kuna brother yangu mmoja ambaye nimekuja naye ambaye huwa anachangia damu mara kwa mara. Yeye ndo alinialert kwamba kuna foundation leo inafanyika maeneo Muhimbili. Ikibidi twende, mimi sijawahi kuchangia damu, ndo mara yangu ya kwanza. Yeah. Na kulingana na maelezo yake alioniambia kuhusiana na kijana anaitwa Malcolm na nini na nini, na mimi nikaona ngoja leo mara ya kwanza niende kachangia at least damu, kwa sababu itakuwa sio kwa sababu ya mtu mmoja, itakuwa nimesaidia watu wengi. Kwa hiyo itakuwa mwendelezo, kwa sababu nishapima damu yangu, naonekana kabisa nina damu. Kitu ambacho nilikuwa nahofia ni kwamba sina damu ya kutosha, lakini kama na damu ya kutosha inamaanisha kwamba next time naweza nikafanya tena. Yeah, unajua kutoa damu ni wito, Tuseme ni kama wito. Yeah, sio lazima ulazimishwe kwamba ise uje uchangie damu. Ni maamuzi ya mtu kujitolea. Kwa ni vyema kama ingekuwa vizuri kila mtu akajitolea at least kuja kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia watu tofauti tofauti wenye shida na matatizo ya damu.
Naitwa Kevin Lazaro Shitindi. Sio leo tu, nimekuwa ni mdau mkubwa sana wa kuchangia damu. Hii ni kama mara yangu ya 6. Kwa hiyo najua umuhimu wa kuchangia damu kwa sababu damu inahitajika sana. Kama walivyokwisha kusema ni kwamba katika hospitali ya Muhimbili wanahitaji damu kiasi kikubwa sana kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Lakini sasa wachangiaji wa damu ndio wamekuwa hawapatikani. Kwa hiyo ni wito wangu kwa Watanzania kwa ujumla kujitolea damu kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Kikubwa ilikuwa ni kusaidia jamii, ni ule uwezo wa kujitoa na kusaidia wenzangu, kwa sababu nilijua kwa watu wengi wanahitaji damu. Sasa kile kitendo cha kujua kwamba watu wengi wanahitaji damu ndicho ambacho kilinisaidia mimi kuweza kuchangia damu, kwa sababu kwa wakati huo mimi nilikuwa sio mhitaji, lakini kuna watu ni wahitaji wa damu. Kwa hiyo ikanifanya hiyo niweze kuchangia damu ili tuweze kusaidia ndugu jamaa na marafiki ambao wanahitaji damu. Kikubwa ni kujitoa na kufahamu kwamba watu wanahitaji damu, na kama Malcolm ambaye amekuwa muda mrefu yuko kitandani. Sasa lakini ameonyesha kwamba na yeye japokuwa ni mhitaji, lakini ameonyesha jitihada kwamba anatakiwa naye asaidie wale ambao watakuwa wanahitaji damu. Kwa hicho ni kikubwa ambacho nawasa wale ambao hawatahitaji damu, lakini na wenyewe watahitaji kuwachangia wengine. Neno la mwisho ningependa kuambia kwamba Watanzania wote kwa ujumla ni kwamba tuwe watu wa kujitoa katika matatizo mbalimbali ya kusaidia jamii, sio tu kutoa damu, lakini kutoa damu ni kikubwa kwa sababu wahitaji ni wengi wanaohitaji damu. Kwa nawasa Watanzania kwa jumla tujitokeze kwa wingi tuweze kuchangia damu, kwa sababu mahitaji ya damu ni makubwa kuliko damu ambayo ipo katika benki ya damu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.